الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام. أما بعد، bado tunaendelea na muhadhara wetu wa kauli ya wazi kuhusiana na hukumu ya at-taswir bil video, kuchukua sura kwa video. Majlisi yetu ya jana iligusa kunako kuitaja moja ya kauli ambazo wanazitegemea wale ambao wanalifanya jambo hili, ambapo tulitanguliza kauli mbili. Kauli ya kwanza na fatwa ya kwanza ya Lujnatu Daima na kauli ya Al-Allama Salih bin Fauzan Al-Fauzan katika kubainisha uharamu wa kuchukua video. Tukaahidi kwamba leo tutabainisha na tutajibu shubha nyingine wanaoitumia kulihalalisha hili, nayo ni kauli ya Sheikh Al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Lakini kabla ya kutaja, nimepata message nyingi leo, nimetumiwa na baadhi ya ikhwa, lakini pia wao wenyewe wanaolitetea jambo hili wakajaribu kuniunga katika magrupu mbalimbali takriban 4 au 5. Lengo na madhumuni ni waweze kunishughulisha mimi mazungumzo yao. Nimejaribu kuangalia baadhi ya meseji zao, masabu yao ni mamoja tu. Nilitaraji labda nitakuta dalili au hujja, lakini masabu yao ni mazungumzo yale yale ambayo nayakariri kwamba masala haya ni khilafia. Kwa bwana mmoja nipanga niwataje majina yao, lakini wacha nisitaje majina yao kwa sababu bado ni katika mlango wa nasaha. Ijapokuwa wao wanasema sisi tunaendelea kupiga kazi, wewe hiyo ndio kauli yako, ndio mawkifu yako, usitulazimishe. Wengine wakafika mbali zaidi wakanituhumu kwamba mimi nina maslahi ya Hajawira. Hakuna kubidishana katika masala khilafia. Hivi tangu nimeanza muhadhara wangu nimewaita ni mahizbi au natoa bid'a? Hapana. Fujur fil khusuma inaitwa fujur fil khusuma, ni kutoka nje ya magomvi yetu. Sisi hatujasema kwamba nyinyi ni mahizbi, nyinyi ni watu wa bid'a hata siku moja, lakini tuko kwenye mlango wa kuwabainishia masala haya na kuwapa nasaha. Wengine wakasema watu hawajui kuamiliana na mambo ya khilafia, ni kukurupuka tu na jazba. Simeelewa maneno. Maneno haya nataka niseme kwamba kwa kuwa wameyaongea wengi, basi itabidi maudhui yangu mimi nianzie hapa. Itabidi maudhui yangu nianzie hapa, alafu ndo nije nijibu kunako fatwa ya Sheikh Al-Allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa naomba tusikilizane vizuri sana na Allah atuwafikishe katika hili ambalo tunaliendea na atupe ikhlasi ndani yake. Nataka niseme kwamba maneno haya yanavyozungumzwa na baadhi ya vijana na baadhi ya maduati, la shaka ni maneno ya wengi wasiokuwa na fiqh na maarifa.
Ile fiqh yenyewe ya kudhibiti masail na kufahamu masail hawajaifahamu. Nasema hivi kwa sababu ya haya nitakayosema mbele. Nataka niwaambie kwamba maneno haya kwa ujumla wake, pasina ya tafsiri ambayo mimi nitaitaja, basi maneno haya yanatoka kwa mtu asiyekuwa na fiqhi ya sawa sawa. Na katika kuyajibu haya maneno nataka nitaje vitu viwili. Kitu cha kwanza, nataka tufahamu ya kwamba suala la kutofautiana na kukhtalifiana katika masala ya kiitikadi na masala ya dini kwa ujumla, asili yake ni jambo ambalo halipendezi. Hiyo ndio asili. Ukitizama Qur'ani iko hivyo. Ama hadithi inayosema ikhtilafu ummati rahma, ikhtilafu ndani ya umma wangu au za umma wangu ni rahma. Hadithi hii pamoja na udhaifu wake ni munkara. Hadithi hii ni munkar pamoja na udhaifu wake, wanakaratihi, pamoja na kuwa imetofautiana na hoja sahihi, sababu hoja sahihi ziko kinyume na hadithi hii. Inamaanisha kwamba umoja ni shari, umoja ni kukosa rahma, umoja ni shari na ni kukosa rahma au ni sukht. Umoja ni kuingia kwenye machukizo. Inamaanisha hivyo hadithi hii, lakini inapingana pia na nususi za wazi ambazo hazina vumbi ndani yake, ayat na ahadithi zinazotahadharisha na kufarakiana na kutofautiana, na kwamba jambo hilo si jambo lenye kuhimidiwa na kusifiwa. Qala taala, walau shaa rabbuk laja'ala an-nasa ummatan wahida, na lau angetaka Mola wako mlezi basi angewafanya watu wote ni umma mmoja, wala yazaluna mukhtalifin, lakini hawatoacha kuendelea kuikhtalifiana, illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale aliowarehemu Mola wako. Waliorehemiwa na Allah wana nini? Wanabaki katika nini? Katika umoja, sio? Ndio maana yake wala yazaluna mukhtalifin. Allah amekadiria kwamba watu watakhtalifiana. Sasa baadhi ya watu masufi na wengine wakisoma aya wanaishia hapo, wala yazaluna mukhtalifina, lakini aya yasemaje? Illa man rahima rabbuk, illa isipokuwa wale ambao amewarehemu Mola wako akawabakisha katika umoja, kuonesha kwamba umoja ni rahma na ikhtilaf na furqa ni adhabu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljamaatu rahma, umoja ni rahma, walfurqatu adhab, na furqa ni adhabu. Rawahu al-Imam Ahmad min hadithi Nu'man bin Bashir wa sahahu al-Albani. Kadhalika Allah Ta'ala anasema walau shaa Allahu la jama'ahum ala al-huda, na lau angetaka Allah angewakusanya wao katika uongofu, angewakusanya katika uongofu, lakini Allah Ta'ala amekadiria wengine wakawa katika upotovu. Fala takunanna minal jahilin. Pia akasema walau shaa Allahu laja'alahum ummatan wahida walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. Angetaka Allah Ta'ala angewafanya wao ni umma mmoja, lakini akakadiria Allah kuwatahini kwa kuwapa mipasuko, wakaiacha njia ya sawa. Hili ni jambo la kwanza. Ikhtilaf asili yake si jambo lenye kuhimidiwa, kwa hiyo si jambo la kusherehekewa, na Si jambo la kujisifu nalo. Jambo la pili ni kwamba maneno yanayosemwa, kaida inayotajwa kwamba la inkara fi masaili al-ijtihadiyya au al-khilafiyya, hakuna kupingana na kukatazana katika masaili ya khilafia yenye khilafu ndani yake. Kauli hii inatakana itizamwe kisome. Baadhi ya maulama wamesema kauli hii kwa itlaq si sawa, kuitaja tu kwa ujumla wake si sawa. Wengine wakasema kauli hii ni la inkara fi masail khilafia ghairu sahih, wa inma sahih la inkara fi masail ijtihadiyya, hakuna kupingana na kukatazana na kunasihiana katika masaili khilafia. Kaida hii siyo sahihi. Sahihi ni kwamba hakuna kupingana katika masaili ijtihadia, hakuna kurudiana na kunasihiana katika masaili ijtihadia. Masaili khilafia na ijtihadia wakayatofautisha, kama vile kina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim na wengine wakasema masaili khilafia ni masala ambayo yana hujja ndani yake. Kwa hivyo kusema kwamba hakuna kupingana kwenye masala haya, maneno haya si sawa, kwa sababu kuna dalili ndani yake. Tukishabainikiwa na dalili na wengine wamekhalifu, inabidi tuwanasihi waliokhalifu kwa sababu tunayo dalili. Si mmeelewa jamaa? Tukisema masaili haya ni ijtihadia, kwa maana masala haya hayana dalili katika pande zote kiasi ambacho tunaweza tukabaki upande mmoja. Masala haya hakuna kupingana katika masala haya, hayana dalili ya kukata moja kwa moja. Au kwa lugha nyingine nasema masala ambayo hoja zake ni kawi, ima huku kuna hoja, huku kuna hoja. Sasa hapo tunasema hakuna kupingana katika masaili ijtihadia, au kwa maana ya kwamba hakuna kupingana katika masaili khilafia. Tukisema hakuna kupingana katika masaili khilafia, itabidi tufanye tafsiri. Ikiwa inakusudiwa kwamba masaili khilafia hakuna kupingana kwenye mambo ya khilafu, ikiwa mambo hayo kuna dalili upande mmoja mwingine hakuna, tunasema kauli hii si ya sawa, bali lazima tupingane muda wa kuwa kuna waliokhalifu lakini kuna dalili upande mmoja. Na tukisema kwamba la inkara fi masail khilafia, hakuna kupingana kwenye masail khilafia, alafu tukaona kwamba pande zote katika kauli mbili, huku hakuna hoja na huku hakuna hoja, au huku kuna hoja na huku kuna hoja, hapa tunasema ni sawa, hakuna kupingana katika masail khilafia. Kwa hiyo tukitumia kaida hii kwa utaratibu huu au kwa utaratibu waliotumia baadhi ya ulama kina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, wakasema kauli hii sio sahihi, bali sahihi la inkara fi masail ijtihadia, hakuna kupingana katika masaili ya ijtihadi. Masaili ijtihadi ni yapi? Ni yale ambayo hakuna dalili ya wazi katika kila upande, au kila upande una hoja yenye nguvu na sahihi. Sisi tumeelewana jamani? Kwa hiyo kwa utaratibu wa maneno haya tutarudi pale pale kwamba ndiyo wapo mashehe waliokhalifu wakaruhusu picha, wakaruhusu sura na video, lakini wanazo dalili? Wanazo dalili? Hawana. Walioharamisha wanazo dalili? Wanazo. Kwa hiyo masala haya tunaweza kumnasihi mtu na kumpinga mtu anayefanya, na haya anayosema kwa mujibu wa haya nitakayotaja. Tumeelewana kwanza nilipofika, sio? Kwa hiyo nataka niseme kwamba maneno haya hayazungumzi na watu wenye fiqh na maarifa ya sawa sawa. Ni vijana tu wadogo au ni baadhi ya maduati wasiyejua namna ya kuamiliana na khilafu. Inasema ramatni bidaiha wansallat, yani wao wanatutuhumu sisi kwamba hatujui kuamiliana na masaili khilafia. Sasa mimi katika kalima yangu hii nataka watu wajue kwamba kati ya mimi na wao nani ambaye hajui kuamiliana na masaili khilafia? Mafumu sio? Tayib. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu cha Bayani Dalil ala Butlan Tahlil, Bayanu Dalil ala Butlan Tahlil, asema hivi, tajaribu kufupisha ili maudhui yetu Tufikie mahala kiasi. Wa qawluhum masailu alkhilaf la inkara fiha laysa bisahih, na kauli yao kwenye masala ya khilafia hakuna kupingana na kushadidiana, maneno haya siyo sahihi. Fa innal inkara imma an yatawajjaha ila alqawl bil hukmi au al-amal, hakika kupingana ima kuelekezwe katika kauli au kuhukumu kitendo. Mtaelewa tu hapo mbele Sheikh anachokisema. Ama al-awwal, ama kupingwa katika kauli, fa in kana al-qawlu yukhalifu sunnatan au ijma'an qadiman, itakapokuwa kauli ya mukhalif, kauli ya aliyetoka katika safu ya hawa, kauli ya aliyewakhalifu hawa, ikiwa kauli hiyo inapingana na sunna au inapingana na ijma, makubaliano ya tangu, wajaba inkaruhu wifaqan, italazimu kuipinga kauli hiyo. Wa in lam yakun kadhalik, kama itakuwa sio hivyo, fa innahu yunkaru bimaana bayani dhafihi, ikiwa si hivyo basi itapingwa kwa kubainisha ule udhaifu wake. Shahidi ni kwamba kauli ya aliyekhalifu ikiwa itakhalifu sunna, itakhalifu makubaliano ya ulama qadiman, yajibu, Sheikh anasema wajaba inkaruhu, itawajibu, italazimu kuipinga kauli hiyo kwa sababu imekhalifu nini? Sunna. Kisha asema wa amma al-amal, ama kupingwa kwa kitendo, fa idha kana khilafu sunna, hivyo hivyo ikiwa kitendo kinachofanywa na baadhi ya watu kinakhalifiana na sunna au ijma', wajaba inkaruhu aidan, basi itawajibu kukipinga kitendo hicho pia, bihasbi darajati al-inkar, kwa kulingana na daraja za kukipinga kitu hicho. Kuanzia mwanzo wa maongezi yetu sisi tunapolizungumza jambo hili tunataja dalili, na tukiwataka na wao watumie dalili. Ukisema kwamba masala haya ni khilafia, ni khilafi ipi? Qawiyu dilala au dhaifu dilala? Qawiyu dilala masala labda yana dalili pande zote. Je, masala haya tunayozungumza sisi yana hoja katika pande zote kiasi ambacho haturuhusiwi kuwapinga na kuwanasihi nyinyi? Jambo hili liko hivi? Haliko hivi, bali ilivyo ni kwamba upande wao hakuna dalili. Kama hakuna dalili, kwa mujibu wa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tunaruhusiwa kuwapinga na kuwakataza waturuhusiwi, tunaruhusiwa kuwanasia waturuhusiwi, tunaruhusiwa la shaka wa kaifa la. Ndio maana nikasema maandishi yanayoandikwa na baadhi ya vijana kama wengine ni maduati, basi hayaandiki kwa fiqhi kama alivyosema Ibn Qayyim na wengine. Ibn Qayyim maneno yake anasema hivi katika Ilamul Muwaqqi'in au A'lamul Muwaqqi'in, katika juzuu ya 3 anasema hivi: wa qawluhum inna masail al-khilaf la inkara fiha laysa bisahih, kauli yao kwamba kwenye masala khilafia hakuna kupingana, maneno haya si sahihi. Hawa wana matatizo gani? Sisi tunakwenda pale pale kwamba leteni hoja za kuzitoa sura hizi katika jumla ya sura zilizoharamishwa. Nyinyi mnasema ni kukurupuka, nyinyi tashaddudi, sijui na mfano wake, hamna fiqh kwa kuamilia masail khilafia. Kwa hiyo rabatni bidai wa sallat, imenituhumu na jambo ambalo nyinyi ndio mko nalo.